Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Iringa imemwachia kwa dhamana mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi vyuo vikuu Abdul Omari Nondo, na kesi yake itaanza kusikilizwa Aprili 10 mwaka huu. Zuhura Zuheri alikuwepo mahakamani hivi leo.
Ni mahakama ya hakimu mkazi ikiwa leo imempa dhamana Abdul Nondo ambaye anashtakiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza likiwa ni kutoa taarifa za uongo kwa njia ya WhatsApp kwamba yupo hatarini. Kosa la pili likielezwa kuwa ni kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa umma ambaye ni askari wa kituo cha Mafinga kwamba alitekwa na watu wasiofahamika kutoka Dar es Salaam na kupelekwa katika kiwanda cha Pareto. Akitoa uamuzi huo, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Iringa John Mpitanjia amesema baada ya kupitia vifungu vya sheria, mahakama imeona ni busara kutoa dhamana kwa mshtakiwa huyo, hasa kwa kuzingatiwa kuwa ni mwanafunzi na anastahili kupata haki yake ya kuendelea na masomo huku kesi yake ikiendelea kusikilizwa. Mpitanjia amesema dhamana hiyo inazingatia makosa anayotuhumiwa nayo mshtakiwa na jinsi yalivyopatikana. Mahakama imetoa dhamana hiyo kwa masharti ya dhamana ya malikauli ya bondi ya shilingi milioni 5 na awe na wadhamini wawili wakazi wa mkoa wa Iringa na mmoja awe ni mfanyakazi wa taasisi yoyote ya serikali na kitambulisho cha mwajiri pamoja na mali isiyohamishika. Hata hivyo, baada ya hakimu kutoa masharti ya dhamana, wakili kiongozi upande wa utetezi Jebra Kambole akaiomba mahakama iwape masaa 3 akamilishe masharti ya dhamana, ambapo mahakama iliridhia ombi hilo. Kwa upande wake, wakili wa serikali Abedi Mwandalamo akakubaliana na maamuzi ya mahakama ya mshtakiwa adhaminiwe kwa mujibu wa sheria na kuomba kupangiwa tarehe ya kuanza kusikilizwa kwa kesi. Baada ya kuweza kutimiza masharti ya dhamana na kuachiwa kwa dhamana Abdul Nondo,
Imetoa amri ya dhamana kwa mtuhumiwa pamoja na dhamana, imetoa amri ya kusikiliza hoja za awali. Upande wa serikali wanadai kwamba upelelezi wao umekamilika hilo shauri.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote waliopo ndani ya Tanzania na waliopo nje ya Tanzania, kwa sababu mimi nilikuwa ndani nimeshikiliwa, nilikuwa sijui kinachoendelea huko nje.
Abdul Nondo atarudi tena mahakamani Aprili 10 mwaka huu kwa ajili ya kuanza kusikiliza kesi yake. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.